Mambo mengi yamezungumzwa kuhusu hii SHA, na walimu muelewe, nilikuwa waziri wa elimu, si mnajua tulilimana hapo wakijaribu, hawawezi kucheza hii mambo, tunaweza kuwapanga, si mnajua hivyo? Tunaweza kuwanyorosha na tuko tayari kunyorosha nchi hii yetu. Sasa hiyo maneno ya medical cover ya walimu, budget allocation yao ni 17 billion. Wakati ule uliopita, kama kweli hawa ndugu zetu wako kwa uongozi ni watu wa kusimamia ukweli, waambie walimu hadharani hiyo cover ilipewa nani na ilifanyika nani. Wakubwa wa serikali ndio wanahusika na ufisadi wa kuhujumu walimu. Na ninawaomba walimu wote mahali popote waliko Kenya hii, kama mnataka maisha ya elimu yetu na kila kitu ibadilike, sisi tuko tayari kutoa uongozi bora na kunyorosha elimu ya nchi yetu ya Kenya, tukishirikiana na hawa viongozi wote. Pili na mwisho, nataka kuwaomba wale wakubwa wa serikali. Sisi tunaheshimu serikali na tunaheshimu sheria, lakini haiwezi kuwa kwamba viongozi wa upinzani tu ndio tunatakiwa kuheshimu sheria. Wao pia waheshimu hiyo sheria na wajue hivi, unaweza kulipa wakora leo, unaweza kupanga watu wapigwe kwa sababu wewe uko kwa madaraka, lakini tuulize sisi wote tuko hapa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama, huyu alikuwa speaker na attorney general, Riggy G hapo alikuwa deputy president. Tumeshikilia hizi ofisi, tunajua kwamba ukifanya hii kazi unaifanya kwa niaba ya wananchi, na kuna wakati moja, wakati wananchi wakisema sasa hii mambo imeisha, enda pande ingine, unaondoka. Na wao wajue kwamba kwanza hawa ambao wako kwa uongozi, wananchi wamefika mahali wamechoka na uongo na uporaji wa nchi yao, wanataka tubadilishe uongozi. Nyinyi Matuu mnataka tubadilishe uongozi wa nchi? Nionyeshe wale mnataka tubadilishe uongozi wa nchi. Na tunataka kubadilisha kwa sababu kazi imeshinda, na mimi nimekuja hapa leo kwa niaba ya hawa wenzangu na wanachama wa Jubilee Kenya mzima. Na mnajua party leader wetu ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru alifanya kazi, hakufanya kazi? Uhuru alileta Linda Mama. Uhuru alipeleka pesa kwa shule, free primary education. Uhuru alileta usalama. Sasa chama chetu tunataka sisi turudi kwa serikali tuendeshe ile kazi tulikuwa tunafanya ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ili nchi yetu iendelee mbele kwa ule mkondo tulikuwa wa kuendesha nchi yetu mbele. Tafadhali wananchi, tuungane na mkubali tuungane. Hili ndilo mimi ombi langu la mwisho. Wananchi, mkubali tuungane sisi kama viongozi. Lazima tushikane kwa sababu hii safari haiwezi kuwa ya mtu mmoja. Sio mimi Fred Matiang'i tu nitaweza kwenda mbele nisaidie nchi hii. Sio Kalonzo Musyoka peke yake anaweza kwenda mbele asaidie nchi hii. Lazima tufanye kazi sisi wote pamoja. Na wakati tutakapoungana, tuamue tumeungana kutetea na kukomboa nchi yetu. Tunaomba wananchi msigawanywe na porojo na mambo mengine, na nyinyi muungane na sisi tukomboe nchi yetu. Tumekubaliana wananchi?
Thank you.
Wangapi wanasema tutaungana pamoja?
Thank you.
Ngai amurathime muno, asante sana.
Asante. Thank you. Nitamwita sasa kiongozi wa chama cha DAP Kenya.